Mzee William Riungu kutoka Marire, wadi ya Bulapesa, kaunti ya Isiolo, amejitokeza na kuomba msaada kwa wasamaria wema baada ya kuugua kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Riungu anasema shida hii ilianzia baada yake kuhusika katika ajali ya barabarani mwaka 2022.
Kwa majina naitwa William Riungu, nakaa area ya Marire karibu na Pesaris. Hapo ndio nakaa. Kuanzia 2022 mwezi wa 7 tarehe 7 niligongwa na bonda bonda nikiwa na kuja nyumbani, nikakongwa na nyuma, nikarushwa juu, kuanguka vile nilianguka kando ya njia, nikafunjika miguu yote. Nikapelekwa hospitali ya Materi, nikakaa huko miezi 4. Baadaye nikakuja nyumbani. Kutoka nikuja nyumbani wakati hiyo sasa nikakaa. Nilikaa kama miezi 3 hivi, miguu ikashika nguvu kidogo, nikaanza kutoka toka. Wakati nilianza kutoka toka, baada ya miezi ingine 3, hii mguu moja ilishikwa na kinonda ikapasuka, ikafura ikapasuka. Wakati ilipasuka nilishindwa kujisaidia na njia yoyote ile. Nikapelekwa na Wasamaria mema, wakanipeleka General, nikalazwa huko. Nikakaa General kama miezi 4 na nusu. Baadaye nirudi kutoka Mandawa, ikawa hakuna ugonjwa niko nayo ingine ni hii kinonda, lakini hii kinonda nayo haipati dawa. Sasa kutoka wakati hiyo nilitoka General nikakuja nyumbani, na mpaka saa hii niko nyumbani. Sasa ile msaada napata tu ni marafiki wale Mungu tu ametuma ndio wanakujanga. Yule anasisikia yeye mwenyewe ananirushia kitu kama chakula, mambo kama hiyo. Sasa nimeishi muda hiyo yote. Hii kinonda nimekaa naye miezi 14, kinonda peke yake, wacha vile nilifunjika. Kinonda nimekaa naye miezi 14. Na mpaka singisi sipati. Mandawa penicillin ndio natumia kila siku, natumia ndawa paketi moja ya 150. Hata hiyo hiyo inaanza sasa mpaka saa hii imeanza kushindwa kufanya kazi. Sasa niko hivyo, hakuna ugonjwa yote au nimepimiwa pigo, kapimiwa TB, sukari, haina magonjwa ile kubwa kubwa, ikawa hakuna kitu madaktari wanapata. Mpaka wakanipatia barua iko hapa, nikaambiwa ile kitu utaenda kufanya hiyo kinonda, utaenda ukishamsha maji, kushamsha maji tu na kuosha, hakuna kitu ingine. Wakaniambia hivyo sababu huo ukiosha tu na maji ya chumvi. Sasa ndio nilikuja nyumbani.
Alipogonjeka, jamaa na marafiki walimtoroka kwani walimuona kama mzigo kwao.
Mimi naishi hapa kwa hii nyumba, naishi peke yangu.
Hakuna familia?
Hakuna. Wakati maisha iliumana, hakuna yoyote, nilibaki peke yangu. Wakati maisha iliumana, hakuna naweza sema huyu ama huyu ama huyu.
Walitoroka.
Walitoroka. Hata maji nasaidiwa na majirani. Ndio wananisaidia maji kwa mfereji tu. Sababu mimi mwenyewe siwezi inua kibuyu ya lita 2. Yeah.
Sasa anaomba msaada kutoka kwa wahisani wema ili kurejelea hali yake ya kawaida kwani ana uchungu mwingi mno.
Ningependa nipate watu wa kunisaidia, nisaidiwe ili kama nitaweza kupata matibabu na njia ingine. Sababu sasa nimeshindikana kimaisha na sina namna asipokuwa Mungu tu. Sababu marafiki na familia wanajaribu kunisaidia lakini sisaidiki, maana shida inakuwa kubwa zaidi. Sasa nimekaa maisha hiyo ya miaka 3 na miezi 2 kutoka 2022.
Marafiki wake wakiwa na ujumbe huu kwako wewe mtazamaji au msikilizaji.
Kwa majina mimi naitwa Alice Kangai. Mimi ni mkaaji wa hapa Isiolo. Mzee ni jirani yangu, ni wa kimeti, alikuwa wa kimeti yangu. Na huyu mzee alipata accident, amesumbuka sana, amelazwa hospitali muda mrefu na mpaka saa hii mara ya mwisho ako nyumbani na hana usaidizi yoyote.
Saa hii hata chakula yenyewe ni shinda, ni wasamaria wema tu, mtu anajisikia analeta kaunga, analeta kamchele, na kuna wakati hata anakosa kabisa, unamkuta tu hata chai kutoka asubuhi hajakunywa. Kwa hivyo sasa mi naomba tu wasamaria wema wale watagusika, wale Mungu atagusa, waweze kusaidia huyu mzee, wamtoe kwa nyumba aende hospitali apate matibabu. Mungu amsaidie apone, na Mungu atawabariki kabisa.
Kwa majina mi naitwa Julius Muthamia. Mimi ni mkaaji wa Isiolo, nafanya kazi Isiolo na niko hapa kwa Mzee Riungu kwa sababu alikuwa workmate, tulikuwa tunafanya naye kazi moja kama ile mimi nafanya. Na alipopata accident ya pikipiki alienda akavunjika miguu yote mbili, na alipovunjika miguu yote mbili alichukuliwa akapelekwa hospitali, akapata matibabu, akapona, akawekwa vile alivunjika miguu akawekwa chuma akapona. Lakini later akakuja akaendelea na kazi yake. Baada ya mwezi mmoja hivi akashikwa na ile ugonjwa tena wa miguu, miguu yote mbili ikafura, moja ikapasuka. Na ilipofika mahali hapo alienda pale General Hospital akakaa hapo for 4 months na akashughulikiwa na madaktari, wakajaribu kuangalia ni kiini ya miguu kupasuka ama kufura ndio ikapasuka, hawakuweza kuelewa, lakini finally waliweza kumruhusu aende nyumbani, wakamwambia awe akiosha kile kinonda na maji chumvi, na mpaka saa hii sasa hayo ndio maisha yale yako. Na kile ambao mimi ningetaka kusema, kama ingelikuwa wanasiasa wale ambao tuko na wao hapa ama wasamaria wema wangekuja tu at least waone vile wanavyoweza kumsaidia at least apate matibabu bora zaidi, kwa sababu amekaa hapa kwa muda mrefu na anakaa peke yake. Kwa hivyo hiyo ndio ile ombi tu ningeomba kwa wasamaria wema, kama tuko na kama wale ambao wanagombea viti hii ya MP, tuko kama na Mwenda Thuranira, tuko na Shamal, tuko na mheshimiwa wetu Gavana Guyo na viongozi wengi, tuko na kina Fatuma Dulo, tuko na kina mheshimiwa Kiambi, tuko na kina watu wengi tu wa Samaria wema, wale ambao wanaweza kupata hii huruma na kuja kuangalia mzee wetu Riungu, tutafurahia sana akitoka kwa nyumba juu mpaka saa hii ni kwa nyumba anakaa kwa nyumba pale, ile painkiller anatumia ni ya 50 shillings kila siku, so unakuta kwa kila siku anatumia almost 600 kwa sababu kila mara after 1 hour anameza tembe, after 2 hours anameza tembe ya uchungu. So tupate watu kama hao wakitusaidia tutafurahia sana.